Mimi naitwa Ng'wilabuzu Ludigija, ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Nafarijika leo kuwa pamoja na nyinyi, lakini kubwa zaidi ni kwa tukio hili ambalo limetuleta hapa, hasa kwa nyinyi watoto 13 ambao mmeridhia kutoka hapa na kurudi majumbani baada ya kutengana na familia zenu kwa muda mrefu na kutokana na sababu mbalimbali ambazo mwisho wa siku mlijikuta mko mtaani. Na kwa kweli tuseme kwamba madhira ya mtaani nyinyi mnayajua na mmeyasimulia kwa watu. Tumepata taarifa kupitia kwa maafisa ustawi wetu wa jamii. Na mimi kama mkuu wa wilaya ya Ilala, mahala ambapo ni katikati ya jiji, nimekuwa nikikutana na baadhi ya watoto wenzenu kama nyinyi, na kama alivyoeleza afisa ustawi wa jamii ni kwamba mlio wengi mmekuwa mkitumikishwa na watu ambao wanawatumia kwenda kuomba, na mnapopata pesa zile huziwasilisha zote, na kuna wakati mwingine mnashinda hata bila kula. Na mimi kwa kweli nataka nitumie nafasi ya leo kuambia umma na Watanzania kwa ujumla kwamba watoto ambao tumekuwa tukiwaona mtaani, wapo ambao wamekuja kama nilivyoeleza, mengine ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa nazo kwenye familia zao, lakini maisha duni kule walikokuwa natoka, ambazo zikapelekea muje Dar es Salaam. Lakini mkifikiri kwamba tukifika Dar es Salaam maisha yatabadilika, lakini wapo ambao kwa kweli mmekuja ni kwa sababu ya wale ambao wamekuwa wakiwatumikisha. Na wanahabari, tunataka tuseme na tunataka umma pia wa wana Dar es Salaam ujue, kupitia watoto hawa wameeleza mambo mengi kwamba karibu pesa zote ambazo huwa wanazipokea zinaenda mikononi mwa watu. Kwa hiyo unaweza ukaona wapo watu ambao wamekuwa wakiwatumia vijana hawa, wanajenga majumba, wananunua magari, wanaishi vizuri, wanasomesha watoto wao, lakini wanafanya mambo hayo yote kupitia jasho la watoto hawa, jambo ambalo ni baya sana. Na serikali tulikuja tukagundua hilo. Mtakumbuka hata kipindi cha nyuma kule, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu ambaye anashughulikia mambo ya walemavu aliwahi kufanya ziara na ilidhihirisha yale yale ambayo sisi tumekuwa tukiyaona kwamba wapo watu ambao wamekuwa wakiwatumia watoto hawa, wanaishi katika maisha ambayo ni magumu na ya mateso, pengine ni makali kuliko hata kule kwa wazazi wao. Na sisi tunataka tuuambie umma wa Watanzania kwamba huruma yao ambao wamekuwa wakiiona kwa watoto kule mtaani na kutoa kitu chochote kidogo ili kuwawezesha watoto hawa waweze kuishi kama watoto wengine, fedha zile tunataka tuwaambie haziwanufaishi watoto hawa. Narudia, pesa zile ambazo wananchi na Watanzania mbalimbali ambao wamekuwa wakipita mitaani na katikati ya jiji letu wakiwaona watoto nje hata ya hawa na wengine wote wakiomba, wapo watu nyuma yao wanaowatumia kujinufaisha wao. Kwa hiyo pesa zile wanazozitoa haziwanufaishi watoto hawa, badala yake zinawanufaisha watu wengine na kujiongezea utajiri. Kwa hiyo wito wetu sisi kama serikali, baada ya kugundua hili, tumeamua kuteua eneo hili la Kurasini na kuna eneo lingine Kinondoni, kwamba watoto wote ambao tutakuwa tunawapata mtaani tunawachukua na kuwaleta kwenye eneo hili ili kwanza tusikilize na kujua Ni changamoto gani zilizowafanya watoke kule nyumbani na kuja mtaani, mahala ambako wanaishi kwa mateso, kwa shida na kutumikishwa. Na baada ya kujua hivyo sasa, ndio maana leo tuko hapa kwenye tukio hili muhimu kabisa. Tukio hili ambalo limetufanya sisi tukutane hapa, ambalo ni la watoto 13. Ameeleza hapa afisa ustawi wa jamii wa mkoa. Tuwakusanya watoto takribani 44, lakini wapo ambao tayari wako mtaani kule kama alivyoeleza, wamekwisha kuathirika kwa sababu ya kutumiwa katika mambo ambayo ni ya hovyo. Mwisho wa siku wengine wamejikuta wakitumia mpaka madawa ya kulevya, ambao sasa wengine baada ya kuwapata inakuwa ni shida kukaa nao. Lakini haya yote yanafanyika kwa sababu ya kundi la watu ambalo linawatumia watoto hawa kujinufaisha. Sasa mtoto akishakuwa ameshakuwa addicted na madawa ya kulevya, maana yake unahitaji tena gharama zingine kumtoa huko. Na kwa kipindi hicho alitakiwa awe shuleni. Lakini niseme, niwapongeze sana nyinyi watoto ambao mmekubali kwenda kuunganishwa na familia zenu. Na kwa kweli nataka nitumie siku hii ya leo kuwaasa Watanzania na wazazi. Kuwaasa Watanzania na wazazi, tuzingatie malezi bora kwa watoto, na hasa zile familia ambazo unakuta wakati mwingine baba na mama wametengana. Maanake watoto unaweza ukakuta mzazi mmoja hafuatilii mwenendo wa maisha ya mtoto wake. Unakuta anaishi kwa shida na anaona kama yeye pale sio sehemu ya familia yake. Na mwisho wa siku anaamua sasa kuondoka, anakutana na watu hao ambao wamekuwa wakiwatumia watoto na kuwasafirisha ili kuja kuwatumikisha. Anapofika huko anakutana na maisha mengine mabaya zaidi. Wazazi lazima tuhakikishe kwamba tunalea watoto wetu na kufuatilia mienendo zetu ili waishi kama watoto wengine, kwa sababu hawa watoto ndio taifa lijalo, watoto hawa ndio taifa la kesho. Kwa hiyo kukosekana kwa malezi kumesababisha haya yote ambayo tunakutana nayo. Na tuhakikishe kwamba wazazi wanaokaa na watoto wao na nyinyi kwa sababu leo mtarejea, baada ya hapa tutaandaa utaratibu ambao utawawezesha kurudi majumbani kwenu. Tunataka nyinyi pia mkawe mabalozi kwa watoto wengine. Tunataka nyinyi pia mkawe mabalozi wazuri kwa wazazi. Ukiona hata kama ni mtoto mwenzako kwa jirani ananyanyasika, anateswa, toa taarifa kwa viongozi ili waweze kusaidiwa. Lakini pale ukisikia kuna mtu anamdanganya mtoto, anataka mlete Dar es Salaam au ampeleke kwenye majiji mengine yoyote yale, mwambie mimi kuna maisha niliyapitia, niliishi, ni maisha ambayo ni mabaya sana, nisingependa, nisingetamani kuona unarudi huko. Lakini kubwa tunalotaka kusema kwamba hili ambalo linafanyika hapa sisi kwetu kama mkoa wa Dar es Salaam tunaona ni mafanikio makubwa sana kwa kuwaunganisha watoto hawa 13 wanarudi kukutana na familia zao. Wapo wazazi, maafisa ustawi wametueleza na walituambia wakati wanawakusanya watoto hawa na kuwaleta hapa kwenye makao, wapo wazazi wao waliopigiwa simu wakaelezwa kwamba watoto wao wako Dar es Salaam, hawakuamini. Wapo wazazi ambao walijua kwamba watoto wao walishafariki, kumbe watoto wao wako Dar es Salaam wanatumikishwa. Wapo wazazi ambao wamediriki hata kulia. Wapo wazazi ambao walitamani muda huo Wasafiri kuja kuwachukua watoto wao. Haya yote wakati mwingine yanafanyika, mzazi anakuwa hajui. Lakini tutumie nafasi hii pia kuwaomba wazazi, inapotokea watoto wao wanaondoka katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, hawajui wameenda wapi, watoe taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, watoe taarifa kwa viongozi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba unafanyika ufuatiliaji, na mwisho wa siku wakibainika kama hawa leo ambao tunafanya, waweze kurejeshwa makwao, wakaungane na familia zao, waishi pamoja na watoto wao. Ndugu zangu, watoto hawa 13 ambao wataondoka watasindikizwa na maafisa ustawi wetu wa jamii mpaka kwenye wilaya zao na mikoa yao walikotoka. Watoto hawa wote watasindikizwa na watoto hawa, labda tu nitaje kwa uchache maeneo ambako watasindikizwa. Watoto hawa watasindikizwa na maafisa ustawi wa jamii hadi kwenye mikoa na wilaya zao ambako wametokea. Na mikoa ambako walikotokea watoto hawa wametokea mikoa ya Mara, halmashauri ya Bunda na Serengeti, Mwanza, Mwanza kula ambako na mimi ninatokea, halmashauri za Nyamagana na Ukerewe, lakini Arusha halmashauri ya Arumeru, Mbeya halmashauri ya jiji la Mbeya na mji wa Tunduma, lakini Shinyanga halmashauri ya Kahama, Tabora halmashauri ya manispaa ya Tabora na Songwe halmashauri ya Mbozi. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo ya mikoa ambako watoto hawa watasindikizwa na maafisa ustawi wetu wa jamii mpaka kwenye wilaya zao. Na kwa kweli kupitia hili niendelee kuwapongeza sana maafisa ustawi wetu wa jamii mkoa na wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mmefanya kazi usiku na mchana, mmefanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu. Sisi kama viongozi wenu tunatambua na kuheshimu kazi nzuri mnayoifanya. Nitumie nafasi hii kuwaomba pia maafisa ustawi wa jamii kwenye wilaya na mikoa ambayo nimeitaja wahakikishe wanajitokeza kuwapokea watoto hawa ambao watasafirishwa ili wawaunganishe na familia zao. Lakini sio kuwaunganisha tu na familia zao, watapaswa waendelee kufuatilia maisha ya watoto hawa na familia zao ili tuone kwamba furaha yao na furaha ya wazazi wao kuwaunganisha na watoto wao imeendelea kutengeneza mshikamano ambao ni mzuri kwa watoto hao. Na tungetamani kwamba wale ambao walikuwa pengine wanasoma wakahakikishe wanasoma. Hatujui, humu humu ndio utapata wakuu wa wilaya, humu humu ndio utapata maafisa ustawi, humu humu utapata walimu, humu humu utapata maaskari. Kwa hiyo ni wajibu wetu maafisa ustawi na viongozi wenzetu kwenye mikoa ambayo nimeitaja kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kuwapokea watoto na kuwaunganisha na familia zao. Na nyinyi watoto ni waase sasa, mnarudi kwenu, mnarudi kwenu, mnarudi kwenu baada ya mateso makali na maisha yasiyokuwa na faida kwenu.
ambayo mmeyaishi kwa muda wote ambao mmekuwepo hapa Dar es Salaam. Na nimesema mwanzo kwamba wazazi wenu walivyopewa taarifa, wapo ambao wamelia, wapo ambao kwa kweli wameshangaa, wapo ambao waliamini kwamba watoto wao wameshafariki. Kwa hiyo nataka niwaambie, nendeni nyumbani mkawe watoto wema, si ndio? Msiondoe tena furaha za wazazi wenu ambazo wamekuwa nazo kutaka kukutana na nyinyi. Nyinyi mnaweza mkasimulia kwamba Dar es Salaam kama ni Dar es Salaam mmeshafika, si ndio? Dar es Salaam kama ni Dar es Salaam mmeshafika. Hapa leo tuko Temeke, Ilala mmeshafika, Kinondoni mmeshafika, Ubungo mmeshafika, Dar es Salaam yote mnaijua. Mazira ya Dar es Salaam mnayajua. Mazira ya Dar es Salaam mnaweza mkayasimulia. Na mimi sina shaka, na kwa kweli nadiriki kusema pia kwamba kupitia nyinyi napenda pia niwaase wana Dar es Salaam wenzangu, wananchi, kwamba tuachane na tabia ya kutoa fedha mitaani, barabarani kwa kigezo cha kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Fedha zile ambazo tunazitoa kule kwa moyo ule ambao Mwenyezi Mungu amewajalia na kuwawezesha na kuwa na utayari wa kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, misaada hiyo tunawaomba muilete kwenye kituo hiki cha Kurasini. Narudia, tumie nafasi hii kuwaasa wana Dar es Salaam na wale wote wenye nia nzuri ya kutaka kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao wamekuwa wakitoa kule mabarabarani, waachane na mpango huo wa kutoa pesa barabarani, kwa sababu sisi kama viongozi tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba fedha zile zinazotolewa barabarani haziwanufaishi watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na badala yake zinawasaidia kuwatajirisha watu wanaowatumia watoto hao. Kwa hiyo michango hiyo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata kitu chochote, ileteni kwenye kituo chetu cha Kurasini hapa, mahali ambapo tutakuwa tunawakusanya watoto mtaani na kuwaleta hapa. Mkitoa kwa kituo hiki, fedha hizo zitakuwa zinawafikia watoto hawa moja kwa moja. Watoto hawa katika kipindi chote ambacho wamekuwepo hapa Kurasini kwenye kituo hiki, wameishi vizuri, wamekula vizuri, wamelala vizuri, wameoga na kucheza kama watoto wengine. Kwa hiyo mkileta pesa hapa, mkileta fedha zenu hapa, zitawanufaisha watoto wote wanaoishi kwenye mazingira magumu moja kwa moja, na badala ya kuwatajirisha watu wachache na wahovyo wanaowatumikisha watoto wa wenzao bila kujali mateso makubwa wanayoyapitia. Nimalizie kwa kusema kwamba katika jitihada zetu hizi wapo watoto ambao watasalia kwenye vituo. Wapo watoto ambao wengine wamekuja ni wadogo mno. Wapo watoto wanaokuja huku wengine ni wadogo mno. Wapo wanaoshindwa wakati mwingine kujua hata sehemu walizotokea. Sisi kama serikali tutaendelea kuwa nao watoto wa namna hiyo, Na tutawatunza, tutawalea, watasoma kama watoto wengine. Lakini tutaendelea kutoa taarifa kwa wananchi, na nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi kokote waliko, wala ambao wamepotelewa watoto wao wasijue wapo wapi, waendelee kuwasiliana na ofisi zetu. Maafisa ustawi wetu wa jamii wanafanya kazi nzuri. Pale tutakapogundua wapo watoto wao, tutawaunganisha, wala hatutasita kuwaunganisha na familia zao. Lakini wapo watoto ambao tumeelezwa kwa sababu za familia zao wamesema hawatarejea makwao, pata kama watoto wawili, na sisi tunaheshimu dhamira zao. Sisi ndio kama serikali, huo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mtoto anaishi kwa furaha kama walivyo watoto wengine. Wale tutaendelea kusalia nao. Tunajua kabisa kwamba zipo familia zenye changamoto kubwa, na nyinyi waandishi wa habari na wananchi, tumekuwa tukisikia hata kwenye vyombo vya habari, lakini tunataka jamii ibadilike. Yapo mambo mengine yanafanyika kwa watoto na unasikia anayefanya hivyo ni mzazi mwenyewe, wala sio mzazi wa kambo, wala sio mzazi wa kufikia. Mambo haya ni ya hovyo, na serikali kila mara itakapokuwa ikipata taarifa mahali popote, hatutasita kuchukua hatua kwa wazazi wa namna hiyo wenye roho za kinyama. Mtoto wako hata kama akikosa mwadhibu, lakini mwadhibu katika namna ambayo ni ya utu, sio unaadhibu kama unataka kuua. Watu wa namna hiyo kama serikali hatutawavumilia. Na nyinyi watoto mnavorudi, ukiona kuna mateso ya aina yoyote, badala ya kukimbia na kurudi mtaani, nenda katoe taarifa hata kama ni kwenye kituo cha polisi. Hatutaki tuone, hatutaki tuone. Tunawarudisha kwa wazazi wenu. Mmetoka kwenye mateso makali, unarudi tena kwenye mateso makali, au unaamua tena kurejea mitaani. Si jambo zuri. Tumeshuhudia wapo watoto wengine sasa tunafika mahali kuna watoto wanajiunga hata na makundi ya hovyo, na mwisho wa siku wanakumbana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Manake ukishaanza kuiba, manake wewe sasa unakuwa ni mteja wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na sisi hatusiti kuchukua hatua pale inapotokea. Kwa hiyo nimalizie kwa kuwapongeza na kuwashukuru kamati ya kitaifa chini ya mwenyekiti wao Bwana Mlongo na maafisa ustawi wote wa jamii. Niendelee kuwapongeza sana, lakini shirika letu la SOS na RCA kwa pamoja na wadau wengine kwa kazi nzuri ambayo tumeendelea kuifanya kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam.